Bana, tuko vizuri.
Ndio.
Kabisa.
Leo ningependa kuzungumza na wanaume wenzangu na hasa wale ambao wako kwenye mahusiano na wale ambao wako kwenye ndoa.
Ndio.
Tunaishi na wanawake ambao ni wapenzi zetu, ambao ni wake zetu.
Ndio.
Wanawake kwa kiasi kikubwa sana huwa wanazungumza na kufikisha ujumbe kwa lugha ya ishara.
Ndio.
Kwa hiyo tujifunze zaidi kuzisoma ishara za wanawake ambao tunakuwa nao. Jitengenezee mazingira ya kumsikiliza na kumuelewa mwanamke zaidi anapokutazama kuliko pale anapozungumza na wewe.
Ndio.
Hebu rudi hapo.
Jitengenezee mazingira ya kumuelewa zaidi mwanamke anapokutazama kuliko anapozungumza na wewe.
Ndio. Sema kuna namna unatazama kwa namna mpaka unaogopa, Oscar.
Ikitokeza mmekaa nyumbani na mke wako na mpenzi wako, ni saa 8 usiku, hana usingizi, anakutazama tu. Jifunze kumuelewa kabla hajasema kitu chochote.
Mimi wa kwangu huwa ananipandishaga na kunishusha kila siku asubuhi. Yaani ananipandisha kutoka juu mpaka chini. Hivi maana yake nini kitaalamu?
Sasa ukae sehemu na mwanamke au mkeo, yeye mwembamba kama ufagio, afu ipite tu kunyema.
Sasa wewe inabidi urudi ukamueleze.
Hapo
Hiyo mimi ndo napigwaga kila asubuhi hiyo.
nyumbani muumie. Nyumbani muumie.
Tukae humo lakini.
TikTok.
Jioni ya leo.